The second coming of Jesus. Kuja mara ya pili kwa Yesu. Yesu yuko karibu kuja. Now the big question is, are you prepared? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo swali kuu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Dan Mott. Nina imani ya kwamba siku ya leo tunaenda kubarikiwa na neno la Mungu ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu. Maandiko inasema katika Matthew chapter 26 verse 64, "Yes, it is as you say," Jesus replied, "but I say to all of you, in the future you will see the Son of Man sitting at the right hand of the Mighty One and coming on the clouds of heaven." Then Luke chapter 21 verse 27 inayo inasema, "At that time they will see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory." Now the big question is, as believers, because ukiangalia Revelation inaongea sana kuhusu kuweka mavazi yetu kuwa safi, kuosha mavazi yetu kuwa safi, ili wakati ule ukifika mavazi yako yatakuwa yameoshwa ndani ya damu ya mwanakondoo, na wewe ukaweza kuwa uko tayari kunyakuliwa wakati ule atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuongea sana kuhusu the attitude, ni nia gani tunapaswa kuwa nayo katika kumngojea Yesu anapokuja mara ya pili. Ni nia gani tunapaswa kuwa nayo? Number one, readiness, kuwa tayari. Na hiyo naweza kusoma Matthew chapter 24 verse 44 inasema, "So you also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect." You also must be ready because the Son of Man will come at an hour you do not expect him. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kukiri na pia wewe unaweza kukiri pamoja na mimi ya kwamba katika ulimwengu ambao tunakaa, watu wengi oma wengi wetu ni kama hatuko tayari. Kuwa tayari ni kutayarisha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. The big question is, you need to ask yourself, how ready are you? Are you ready for the coming of Jesus? I also need to ask myself the same question. Na kama siko tayari, ninaweza kujiandaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Na jambo muhimu katika kule kujiandaa ni kuosha mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yetu yanapaswa kuwa safi. Mavazi ya mioyo yetu, mavazi ya mawazo, mavazi yetu yanapaswa kuwa safi tunapojiandaa katika kurudi kwa Kristo. Kwa hivyo nia ya kwanza ni kuwa tayari. Nia ya pili ni stewardship. Luke chapter 19 verse 13 inasema ya kwamba, "So he called 10 of his servants and gave them 10 minas ama talents. Put this money to work and said, until I come back." Put this money to work. Akawaambia, another version inasema, occupy till I come. Bwana Yesu asifiwe. The other thing is, we are encouraged to occupy. We are encouraged to work. The first one, we are encouraged to keep watch, readiness. We are encouraged to keep watch because as we keep watch, we will be ready for the second coming. Number two, we are encouraged to work. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi, kumfanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. To fellowship with one another, to pray for one another, to encourage one another, to make Jesus Christ known. Bwana Yesu asifiwe. Known to us, kwanza ajulikane na sisi wenyewe, tumjue, and after we have known him, we go and make him known to others. Wale ambao wako miongoni mwetu katika nyumba ambao tunakaa, unamfanya Kristo akajulikane mahali pale kupitia matendo yako, kupitia maisha yako, kupitia kutembea kwako, kupitia kuongea kwako, Kristo ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia ni njia nyingine ambayo tunaweza kujiandaa katika kumngojea Yesu kuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ya tatu ni patient waiting, kumngojea kwa subira. Bwana Yesu asifiwe. 1 Corinthians chapter 1 verse 7 inasema ya kwamba, "Therefore you do not lack any spirit gift as you eagerly wait for our Lord Jesus Christ to be revealed." Eagerly waiting. Ukigojea kitu sana, focus yako haiondolewi kwa hicho kitu. If you are eagerly waiting for something, you will not allow anything to interfere with your focus and that waiting. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba we will patiently wait na hatutaondolewa katika kule kumngojea. Kuna mambo mengi katika ulimwengu huu yanaweza kutuondoa, tamaa za ulimwengu, majaribu ya ulimwengu. Yaani kila mtu amezungukwa na mambo haya yote na yanaweza kukuondoa katika kule kumngojea kwa subira.
Naomba Mungu atusaidie ili tutaendelea kuwa patient katika kumngojea Kristo. Watu wengi wamewacha kuwa patient, wameingia kwa hizo tamaa, wameingia kwa hayo majaribu. So at the end of the day inakuwa ni vigumu kumngojea Kristo, na atakuja kama mwizi. Akija, where will you be? Labda ndugu yako atanyakuliwa, dada yako atakosa kwenda, watoto wako labda waende, wewe ubakie. Ama wewe uende, watoto wabakie. Ni heri Mungu atusaidie siku ya leo. Siku ya leo Mungu atuandae vizuri. Tutakuwa katika haya maombi, tutaomba Mungu atuwezeshe. Charitableness, 1 Corinthians chapter 4 verse 5, therefore judge nothing before the appointed time. Wait till the Lord comes. He will bring to light what is hidden in the darkness and will expose the motives of men's heart. At that time each will receive his praise from God. Bwana Yesu asifiwe. Therefore judge nothing before the appointed time. Wait till the Lord comes. He will bring to light. Yale mambo yamefichwa yatakuja kuwa wazi wakati atakaporudi. Mambo yale yote tuliyafanya katika sirini. Zamani tulikuwa tunaambiwa kila mtu ataonyeshwa video yake, yale mambo ulikuwa unafanya. Naomba Mungu anisaidie, na pia wewe uombe Mungu akusaidie, kwa sababu kama hiyo video itaonyeshwa mbele ya watu wote, sijui kutakuwa aje. Yale mambo ya sirini yatakuwa wazi. At that time each will receive his praise. Are you among the people who will receive praise from God? Do you deserve? Unaweza kujiandaa aje ili uwe miongoni mwa wale ambao watasifiwa na Kristo? Wewe ulikaa vizuri, wewe ulitembea vizuri, maisha yako yalikuwa blameless life. Hallelujah. Hiyo nyingine ni blameless living. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 inasema ya kwamba may God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole spirit and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Ya kwamba yeye akutakase, Mungu wetu atutakase. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wa amani, Mungu ambaye anapatanisha mioyo ya watu na yeye, atakase mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Aitakase, anasema through and through, atakase tena na tena, kwamba mioyo yetu yote, the soul and the body, ya kwamba iwe blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Huku ni kutakaswa kabisa, kutakaswa moyo, kutakaswa nafsi, kutakaswa mwili wako. Hallelujah. Na the only way we can be cleansed is through the blood of Jesus Christ. Yani every day are you submerging yourself into the blood? Unajitakasa ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia moja pia ya kujiandaa. Unaweza kufanya dhambi ukiwa umejua, unaweza kufanya dhambi kama haujui. Dhambi ya kujua na kutojua. Uitubu mbele za Mungu. Mwambie Mungu akutakase. We are human beings. We fall into traps. We fall into temptations. Lakini tutajiandaa aje? Kwa kujitakasa ndani ya damu ya mwana kondoo. Na tutakapojitakasa tutafanywa kuwa safi na kuwa tayari kwa sababu ya kurejea kwake. Another thing is perfect obedience. Hiyo ingine ni perfect obedience. 1 Timothy chapter 6 verse 14, to keep his commandment without spot and blame until the appearing of our Lord Jesus Christ. To be obedient to the word of God. Mungu anatuhimiza tuwe watiifu kwa neno, because neno la Mungu ndilo linaweza kutuongoza katika njia za sawa. And if we are going to prepare ourselves for his second coming, then we must walk in perfect obedience. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri Mungu akusaidie tutembee katika kutii sauti ya Mungu. Mungu anaongea kila siku. Mungu anaongea kupitia neno lake. Anaongea kupitia ushirika kama huu. Anaongea kupitia nafsi zetu. Unapolala labda ni ndoto utakuwa naye, Mungu atakuwa anazungumza, because God wants to prepare us through his word. And the way we can wait for him also, it is by walking in perfect obedience. The other one is joyful expectation. Titus chapter 2 verse 13. While we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. The joy that we are having. There is that joyful expectation. Furaha katika kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Roho Mtakatifu akaweka that joy in your heart, ya kwamba utamngojea kwa furaha, and may he renew your heart. Amen. Bwana Yesu asifiwe. There is that joyful expectation. Mwimbaji wa wimbo akaimba akasema, restore unto me the joy of my salvation. Hallelujah. Kuna that joy ulipokea ulipookoka, hiyo furaha ya wokovu. Pengine labda baada ya kuokoka ukaanza kutoka nje ya wokovu, furaha hiyo ilienda wapi? Kuna ile furaha, I was happy when they said unto me, let us Go to the house of the Lord. Kuna hiyo furaha. Kama wewe unakosa hiyo furaha ndani ya moyo wako, ilienda wapi? Majaribu yalikuja ama shida zilikuja, mambo yakaja yakakaa kama yame replace that joy. That is why mwimbaji huyu akaimba, akaomba Mungu, restore unto me the joy of my salvation. Restore that joy that I had when I received you, Jesus. I was very happy. I shed tears of joy. Furaha ya kujua ya kwamba nimesamehewa dhambi. Furaha ya kujua ya kwamba sasa nimeungana pamoja na wale wote watakao kulaki mawinguni. That joy ilienda wapi? Mwambie Mungu akusaidie. Usiku wa leo ni wakati wa kujipatanisha na Mungu na kuambia Mungu that joy akurejeshe. Japo ulimwengu umejawa na mambo mengi, we need the joy of salvation. Tuko na ugumu wa maisha, COVID-19, but we need the joy of salvation, which reminds us there is a place we are going. Kuna mahali tumetayarishiwa. Tumezungukwa na haya yote, lakini kuna Mungu ambaye kwake kuna matumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwake hakuna kukosa. Bwana Yesu asifiwe. We shall not want when the Lord is our shepherd. Ya mwisho ni constant abiding. 1 John chapter 2 verse 28 inasema ya kwamba, and now dear children, continue in him so that when he appears we may be confident and unashamed before him at his coming. Bwana Yesu asifiwe. Dear children, continue in him. Yaani tuendelee ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke katika uhusiano wako na Kristo. Majaribu yanaweza kukutoa pale, tamaa za ulimwengu zinaweza kukutoa pale, lakini usitoke, abide in him. Bwana Yesu asifiwe. Kaa pale katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni njia moja ya kujiandaa katika kurudi kwake mara ya pili. The Bible says, so that when he appears you may have that confidence and unashamed at his coming. Hautakuwa na aibu, utakuwa na ujasiri. Naomba Mungu atusaidie ya kwamba atakaporejea mara ya pili nitakuwa sina aibu. Kwa sababu gani? Nimekaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa ndani yake, na ninaomba, that is why we have this fellowship. Ndio kila mtu awe na hiyo nafasi ya kumrudia Mungu, ya kutakasa moyo wake, ya kuosha mavazi yake kwa sababu ya kurudi kwake mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma Bible nikahimizika hilo andiko Mungu alitaka nishiriki ili tukaweze kujiandaa. Tujiandae. Na njia moja wapo ya kujiandaa ni katika haya maombi tunayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tusiruhusu mambo ya hapa ulimwenguni yatunyime hiyo nafasi, yatunyime that joyful expectation. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri wewe ukaweza kuomba Mungu akusaidie, na mimi pia nikaombe Mungu anisaidie, ili tukaweza kusimama imara katika kumngojea Kristo atakaporudi mara ya pili. Amen. Ningependa tuweze kusimama na hatutaingia moja kwa moja katika.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa,
Thanks for watching. We hope this video has been a blessing to you. Please don't forget to like and comment. Subscribe to my YouTube channel, Dan Mott Official. You can contact us through +254 721 564 465 or +254 731 565 014 or +254 737 550 025. We do appreciate your continued support and prayers. God bless you.
wamwandama daima Mkombozi, na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe,
No, no, no!
damu ya kondoo atakapokuja.
I am the root and the offspring of David, and the bright morning star. My reward is with me to give every man according as his work has been. I am Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last.